Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ibrahim Ajib achambuliwa na kupondwa na Baraka Mbolembole. Baraka Mbolembole anaandika nasema, Ibrahim Ajib anapaswa kujifunza kwa Yusuf Mhilu ili awe mchezaji bora Yanga Sports Club. Baraka Mbolembole anaandika nasema, Ibrahim Ajib ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini si rahisi kwake kuwa mchezaji kamilifu kama hatawachana na mchezo wake usiozingatia nidhamu. Kwa kipindi chote cha kwanza alipoteza mpira zaidi ya mara 5 kwa kunyang'anywa kizembe na kupiga pasi zilizokosa mwelekeo. Ajibu ni kama Paul Pogba, hajitumi vile inavyopaswa na wanapocheza angalau kwa jitihada kidogo utapenda kuwatazama. Anapaswa kujituma zaidi ili afikie malengo yake. Nadhani huu ni wakati wa kocha msaidizi wa Yanga Sports Club Shadrack Nsajigwa kumsaidia huyu kijana, amwambie anapaswa kucheza kwa mtazamo wa kwenda mbele, apunguze uvivu, apunguze kupoteza mipira, awe makini katika upigaji wake wa pasi. Ajibu kama anataka kuendana na sifa anazopewa mchezaji mwenye kipaji kikubwa, na ni lazima akubali kujibadilisha, na kwa dunia ya sasa anaweza kupata kumbukumbu za michezo ambayo amepata kucheza. Kwa kuanzia, anaweza kuanza kutazama makosa yake katika mchezo wa Playoff CAF Confederations Cup versus wa Habeshi Dicha, ambao alipoteza sana mpira. Alicheza kivivu, jambo ambalo haliwezi kumfanya awe bora zaidi. Kwa wakati huu, Mzimbabwe Donald Ngoma, Mrundi Hamis Tambwe wakiwa na majeraha ya muda mrefu, huku Mzambia Obrey Chirwa akikosekana kutokana na kutumikia kadi tatu za njano. Wengi waliamini Ajibu ataibeba Yanga katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza, lakini ni kijana mdogo Yusuf Mhilu aliyeleta uhai katika safu ya mashambulizi. Mhilu alionekana kucheza kwa kujituma mno, na licha ya kuwa na uzoefu mdogo aliweza kucheza kama mshambulizi mbele ya walinzi wa Dicha. Alisimama kati kiukakamavu na kwa mara nyingi alikimbia vizuri eneo lote la mbele, hasa upande wa kulia. Kuhaha kwa kijana huyo kulitoa nafasi ya Rafael Daudi kuingia vizuri eneo la penalti la timu ya Dicha. Mhilu alikuwa mchezaji bora wa mchezo huo uliopigwa Jumamosi iliyopita, na pengine sasa anastahili kuanza kikosi cha kwanza. Akiendelea kujituma, bila shaka atafuata haraka nyayo za Simon Msuva ambaye wakati anaingia Yanga Agosti 2012 alikuwa na makosa mengi kiuchezaji, hasa kutazama chini wakati anapomiliki na kukokota mpira. Mhilu anakimbiza, anatazama kila upande, bado anapaswa kurekebisha upigaji wake wa pasi za mwisho, kusoma lugha ya mwili ya mchezaji anayetaka kumpasia na nafasi ya mlinzi wa timu pinzani. Ajibu anaweza kutazama upya mchezo wao uliopita ili kuona jinsi kijana mwenzake alivyojituma na kuipa uhai timu. Nilimuona Nsajigwa wakati akicheza Tanzania Prisons, Moro United na kwa misimu yake 7 ya mafanikio Yanga Sports Club. Pia nakumbuka namna alivyokuwa akisifiwa na mtangazaji wa zamani wa kandanda nchini Mheshimiwa Juma Nkamia wakati wa michuano ya Tusker Cup mwaka 2001 akiwa Tukuyu Stars. Mlinzi huyu wa zamani wa Taifa Stars alikuwa imara kutokana na tabia yake ya kujituma uwanjani na kufuata maelekezo, hivyo naamini anaweza kukaa na Ajibu kama rafiki na kumshauri. Ajibu anajua kufanya dribbling, lakini tatizo lake ni kwamba anafanya hivyo bila kwenda eneo la hatari la timu pinzani, huku pasi zake za kurudi nyuma mara nyingi zikipotea au kukosa mwelekeo sahihi, jambo ambalo ni hatari kwa timu yake. Anapenda kucheza mchezo rahisi, hilo si jambo baya, lakini anapaswa kufanya hivyo akiingia katika eneo la hatari kama alivyokuwa akifanya Mhilu. Uchezaji wake unaweza kuamua fomu ya timu nzima kucheza vibaya ama vizuri. Ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi za kufunga, na pale timu inapocheza vizuri naye atakuwa na nafasi ya kuwa bora zaidi. Amekuwa akijaribu pia kupiga mipira iliyokufa, lakini kukosa kwake mazoezi ya kupiga mipira hiyo kumemfanya aonekane si mpigaji mahiri. Kama atajibadilisha zaidi katika viwanja vya mazoezi, atakuwa na nafasi ya kuifungia magoli muhimu timu yake na hivyo kuendelea kuwa bora zaidi. Hiyo ni makala iliyoandaliwa na Baraka Mbolembole na ikimchambua Ibrahim Ajib na makosa yake. Basi kuendelea kupata habari za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na kisha umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya. Asante.